Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa tuna ripoti kutoka kwenye kata ya Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, ambapo tumekuja kwenye tukio la mfanyabiashara wa madini ambaye anafahamika kwa jina la Peter Ato ambaye alifariki dunia mara baada ya kujinyonga na mkanda baada ya kudaiwa kwamba kuna fedha ambazo alikuwa nazo mfukoni, lakini baadaye alipofika nyumbani alizitafuta na kuzikosa, na alipomwambia mke wake kwamba kuna fedha ambazo hazioni, na mke wake akamwambia kwamba hajui zilipo, akamwambia endapo hataona hizo fedha ataenda kujinyonga. Lakini mke wake anasema kwamba alichukulia kama utani, lakini mume wake aliamua kutekeleza jambo hilo, na baadaye walivyokuwa wanamtafuta wakamkuta tayari ameshajitundika kwenye juu ya mti na mkanda wake, na huku tayari akiwa amekwisha kufariki dunia. Tutazungumza na baadhi ya watu akiwemo mke wake pamoja na au mwenye nyumba aweze kutueleza uhalisia kuhusiana na tukio hilo ambalo limezua hisia au limeumiza hisia za watu wengi kutokana na jinsi ambavyo lilivyokuwa.
Mi kwa majina naitwa Regina, Regina Peter. Taarifa, bwanangu alikuja akiwa amelewa, alikuja amelewa sana, aliingia ndani, akapumzika. Ilipofika saa 11 akalalamika hana hela wala simu. Akasema asipopata hela ataenda kujiua. Sasa mi kuchukulia mimi kwangu serious ilikuwa shida, nilichukulia tu masiara. Akaondoka, nikamuita mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba nikawaelezea. Nikamuita na kaka yake. Tukamfuatilia, kufuatilia ndo tukakuta kashafanya tukio. Tulimtafuta tulivyomkuta kwenye tukio kashajinyonga. Alikuwa mfanyabiashara, ni broker. Yaani hela 300,000 ilikuwa kiuna nini tu hela kidogo tu ya kula tu kama ndani. Ndio, sio eti alilipwa. Yaani ni hela tu kidogo alipewa ya kula tu ndani, sio hela aliyolipwa. Yaani ni hela tu bosi alimpa. Hii hapa katumie na familia yako. Nahisi ndo hivyo, maana hakurudi ndo alirudi huo usiku. Taratibu ya mazishi naona ziko tu nzuri, maana Jumapili ndo tunatoka hapa kwenda Musoma. Hamna, yeye yuko tu vizuri, wala hata sio mgomvi na mtu. Sasa sijajua yeye mwenyewe huko kama labda anagombana na watu mimi sijui, lakini upande wa hapa majirani mimi mwenyewe yuko tu vizuri na ndugu. Yaani taarifa hiyo alikuwa tu anaongea ile masiala. Alisema sio kujinyonga, alisema nisipopata hii hela lazima leo nife. Hakuniambia.
Naitwa Rehema Simon. Mimi ni mwenye nyumba. Mke wake aliniamsha majira saa 11 akitamka kwamba bwanake amemwaga kwamba anaenda kujinyonga. Tulishtuka na tukamtamkia tukiwa ndani na ndo tunaamka, tukamwambia kamwamshe kaka yake. Kwa hiyo ndo tulivyotoka nje tukawa tuko kwenye taharuki ya kumtafuta. Katika utafutaji ndo tukamkuta tayari ashajinyonga. Kadri ya kumdiscuss, mke wake alisema kwamba bwanake alitamka amepoteza hela. Hiyo ni kauli mwanamke alikuwa anazungumza kwamba bwana amemwambia amepoteza hela na asipoziona atajiua. Hakuwa na ugomvi na mtu. Alikuwa tu ni mkarimu, mnyenyekevu. Kiujumla hata mimi pia kinaniuma kwa sababu ni mtu ambaye nimekaa naye kwa muda mrefu. Sikutegemea kwamba angechukua kauli kama hiyo mpaka kufika mauti hayo.
Mi naitwa Liliani. Mi kwa kweli taarifa tuliletewa asubuhi. Tulivyoambiwa kwa huyu alikuja akatuambia mume wake ameenda kujinyonga, ndo tukatoka kwenda kumtafuta tukakuta amejinyonga. Tulikuta tu ameweka malapa pembeni, alafu mkanda ndo alijining'iniza nao.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa tuna ripoti kutoka Simanjiro mkoani Manyara, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Pale Instagram natumia godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini kaa karibu na mitandao yetu kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina la Millard Ayo. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.